Na mimi kama balozi timu ya klabu bingwa, ukiangalia iko kikosi cha ndugu yangu Dickson, so Yanga, kikosi cha Dickson, anazungumza kikosi cha klabu bingwa barani Afrika. Ukisikia kuna mtu anaitwa Mfalme Prince Dube, ukiacha Disemba mara ya mwisho ndio alikuwa ni top scorer goli 8, mpaka sasa hivi hajacheza. Yaani ana hamu na mpira. Yule mchezaji liko katika timu ya klabu bingwa, timu ya Dickson. Ukiambiwa pembeni wazungumza mchezaji bora kwa sasa barani Afrika, Pacome Zouzoua anatoka team Dickson. Ukisema the best player sasa hivi kwa mujibu wa CAF unazungumzia Pacome. Hiyo mtu, ule mwamba, hilo jitu iko timu Job. Jiulize sasa ndugu yako Kibwana, timu yako ina nani ambao wakumbana, ambao unamuona kabisa una Pacome, ni nani ambaye atamzuia?
Hatukutajini mnataka mkaroge.
Afrika nzima yote, Afrika nzima yote, hakuna yoyote ambaye alijaribu kumkaba bingwa wa Afrika national, hakuna beki yoyote ambaye ameweza kumkaba. Ligi hii Afrika hii ni nani atamkaba? Utamleta mchezaji gani?
Kwenye mpira kuna kukabana bwana wewe.
Sikiliza, sikiliza. Sasa huyo mwamba yuko Yanga Afrika.
Wapi kukabana simu huko bwana wewe. Pale watu kuzuiana.
Huyo mwamba yupo katika timu ya Dickson. Lakini vile vile lazima tuambie watu wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla. Mechi hii manake inaenda kuwasaidia hao watu, lakini vile vile inaenda kuunganisha kama taifa. Vijana wameamua kuchukua muda wao, kutoa maarifa yao pamoja na kuratibu hayo mambo kwa ajili tu ya kusaidia taifa. Kwa hiyo tunazungumza na mashirika ya serikali, mashirika binafsi, ni muda mwafaka kutumia iko kidogo ambacho mmezalisha kwa ajili ya kuunga mkono hawa vijana ambao wanaenda kuwasaidia watoto maskini wa nchi hii. Mimi kama balozi nakuhakikishia, yani Dickson, usiwe na hofu. Yani mimi tangu kuungwa kwangu sijawahi kuchagua timu ambayo inafungwa au inakosa ubingwa tangu kuungwa kwangu. Yani mimi sina tabia. Kuna mdudu anaitwa nzi. Kuna mdudu anaitwa nzi. Nzi ana tabia mbili. Kuna mtu anaitwa nzi ana tabia mbili. Tabia yake moja kuu. Kuna mtu anaitwa nzi ana tabia zake mbili. Ndio Kisugu usemi.
So niseme yani hapa panapuliza la kupoteza.
Sikiliza. Huyu Kisugu naona sasa anaanza kuniwekea madawa.
Kaka hao niachie mimi. Mimi nao watoto.
Kweli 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 mdengeleko. Sasa kuna mdudu anaitwa nzi ana tabia mbili. Nzi tabia yake kuu moja, ukiweka chakula, ukiweka kitu kibaya, nzi anaenda kwenye kitu kibaya, anaacha kitu kizuri. Kama unabisha hapo ukafanye majaribio, nenda hapo kuna ofisi kuu, nenda hapo, weka chakula, weka kitu kingine. Huyo ndo tabia za Kisugu za nzi. Yaani yeye kaumbwa kushabikia vitu vibaya. Mimi nimeumbwa kushabikia vitu vizuri na anajua. Sasa ni lazima tuwashukuru ambao watu wamefanya kazi kubwa kuliko tote. Tuwazungumza Mama pamoja na Azam TV na Aya ambao ni kampuni ambayo wametuletea nguvu. Lakini nataka nikwambie jezi namba 17 Mwamba Lusaka. Tunazungumza mfungaji bora mashindano ya klabu bingwa mpaka sasa hivi, Chama yuko team Dickson.
Nitapeni sasa tutaji watu. Tutakutana pale kwenye picha tutamia.
Shukrani wa Tanzania na shukrani waandishi wa habari.
Bana kabla sijamaliza
Nini? Atulia. Wewe ushaongea.
Kwani umekata tu mitambo?
Atulia, tulia.
So hakuna cha kutulia na mimi nataka nimalize.
Sikiliza, tuanze hapa.
Hakuna cha
Sikiliza, tuanze hapa.
Wewe kitu nitakumaliza.
Tulia. Tuanze hapa.
Nitakumaliza. Nitakumaliza.
Tuanze hapa kwa jana.
Nitakumaliza ujue.
Bas. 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 Bas.
Eh bwana Shomari nasema hivi, wewe sikiliza usilete shida. Hawa masala kwa babu niachie mimi.
Wamekwisha.
Yaani nyinyi mkija Morogoro mnafungwa lazima. Mtake mtafungwa, msitake mtafungwa. Iwe usiku mtafungwa, iwe mchana nyinyi mtafungwa.